Ni tatizo kubwa ambalo linatukabili katika uongozi wa michezo nchini, kwamba vyama vingi, vilabu vingi viko kwenye mifuko au makabrasha ya watu na watu wengi, vyama vingi havina ofisi. Kwa hiyo niwapongeze sana wenzetu wa Lugalo kwanza kwa kupata ili wazo na kuweza kujenga ofisi nzuri, ambapo wenzetu wa Tanzania Golf Union na pia Golf Union ya wanawake wamepata ofisi hapa, pia na ofisi ya utawala. Haya ni mafanikio makubwa sana. Kama mnavyoelewa, mchezo wa golf bado miundombinu yake nchini haijapanuka sana. Tulikuwa na viwanja vya golf baada ya uhuru, lakini kalipita kaupepo hapo katikati kakiamini kwamba golf ni mchezo wa matajiri tu, hauendani kabisa na siasa yetu ya jamaa na kujitegemea. Kwa hiyo kuna uvamizi mkubwa ulifanyika wa viwanja vya golf, tukakosa viwanja vya golf. Nipongeze sana Jeshi letu la Wananchi wa Tanzania kwanza kwa kupata ile wazo kusema hapa Lugalo tuwe na kiwanja cha kimataifa kizuri cha golf kama hiki, na baadaye kufikiria atakuwa na wazo kuwa na ofisi. Ndugu zangu, Lugalo Golf Club imesaidia sana kufufua mchezo wa golf hapa nchini. Mimi ninavyoelewa sasa hivi nafikiri mna wanachama zaidi ya 400 hivi. Zaidi ya 400. Lakini bado ni tone dogo sana ukilinganisha na wenzetu katika ukanda huu wa Afrika Mashariki. Nilikuwa na mhoji hapa kiongozi wa Tanzania Golf Union kwamba hivi tuko wangapi Tanzania wacheza golf hapa? Naambiwa ni kama 2000 tu. Lakini wenzetu Kenya wako wangapi? Anasema kwa mwaka jana mwishoni walikuwa wamefikia kama 52,000. Sasa hiyo ni kichuguu na mlima Kilimanjaro. Tunahitaji tupige kasi, tuende kwa kasi. Nimeulizia tu wanachama wanaokuja kuja hapa mara kwa mara hapa kucheza golf ni viongozi wetu wastaafu, vijana, watoto, akina mama. Ni mkusanyiko mmoja wa kistaarabu ambao unaokuta hapa, lakini wengi wanaokuja hapa pamoja na ustaafu wao, hakuna hata mmoja mwenye kisukari anayekoa koa hovyo, kwa sababu huu mchezo hata baada ya kustaafu na kusaidia uwe active, utembee kilomita nyingi bila kuelewa kunaongea na mwenzako. Unajua ni mchezo ambao unadhani kwamba unatembea, unakimbilia tu kimpira chako kile kidogo, kumbe unafanya mazoezi mazito sana. Ni mchezo ambao wizara yangu kwa kweli itahakikisha sasa tunautilia maanani sana, na nimefurahi sana katika ujenzi wa mji wa Dodoma, kila sehemu tumefikiria kuwa na mchezo wa golf, lakini nadhani sasa muda umefika kwa maeneo yote ambayo bado kuna viwanja vya golf na vinavamiwa vamiwa, tukipata ushirikiano mzuri wa hii Golf Union upande wa wanawake na wanaume, wakatutaarifu tuweze kuingilia kati kuweza kulinda hayo maeneo, kwa sababu mchezo wa golf tunauhitaji. Sijapata tu taarifa kama wanahabari na nyie mnacheza golf sana, ni muhimu sana na nyie muwemo katika mchezo kama huu. Ni mchezo ambao nimeona kwamba kwa kweli una sio tu kwamba unakufanya uchangamshe mwili, lakini vile vile unakusaidia katika interaction, mawasiliano na wenzako, kubadilishana mawazo. Unaweza kuona tu hali ya hapa ya utulivu tulivu, huwezi kuisikia sikia kelele za ndombolo nini, watu wanaimbaimba hovyo. Hapana, pametulia, ni sehemu ya mawazo kuongea, na mchezo wenyewe unahitaji concentration, kutulia. Wewe angalia tu kile kidude kwenda kuingiza kwenye shimo liko kule. Mimi ndio maana naogopa general mimi, hata kusema nikijaribia mnaweza mkanicheka sana. Badala ya kupeleka huko nikapeleka sehemu nyingine.
Hiyo ndio sehemu ya mazoezi sasa.
Ndio sehemu ya mazoezi.
Ukikosea ndio tunasema ndio inapotakiwa.
Na ukikosea lazima ufuate mwenyewe ule mpira. Ndio kazi iliyopo hapo. Kwa hiyo ndio niwape hongera sana wenzetu upande wa Jeshi la Wananchi wa Tanzania kwa kuweza kuhakikisha kwamba mchezo huu wa golf unakuwepo na unaendelea Tanzania, na hii ni chemchemi ya mchezo wa golf, na nafikiri ni wajibu wetu sisi wengine kuendeleza zaidi na zaidi. Naomba mzitumie ofisi hizi vizuri.
Na mimi na uhakika tutajifunza sana kutokana na kile kinachoendelea hapa Lugalo sasa hivi.